Oggi guardiamo al tenero quadro dipinto dall'Evangelista San Luca che chiama in scena due figure di anziani, Simeone e Anna.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 30 Machi 2022 wakati wa katekesi yake kuhusu maana na thamani ya uzee amejikita zaidi katika dhana ya uaminifu machoni pa Mwenyezi Mungu kwa kizazi kijacho. Sehemu hii ya katekesi imenogeshwa na Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 30 kuhusu Yesu kupelekwa hekaluni, maaguzi ya Simeoni na Ana. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Baba Mtakatifu Francisko anasema mwinjili Luka anaweka mbele ya macho ya waamini watu wawili mashuhuri, yaani mzee Simeoni na Ana, waliobahatika kumwona Kristo wa Bwana huku wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ni watu wanaoonyesha na kushuhudia uaminifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Daima Mama Kanisa anamwomba Roho Mtakatifu akisema, ewe mwanga wenye heri, wajaze waamini neema yako mioyoni mwao. Roho Mtakatifu licha ya udhaifu wa mwili na roho, lakini bado anamkirimia mwanadamu heri na mwanga wa kuweza kuona matendo makuu ya Mungu, tayari kuyapokea kwa imani na matumaini makubwa. Leo hii kuliko wakati mwingine wowote, anasema Baba Mtakatifu, kuna haja ya kuwa na uzee uliojaliwa kuwa na hisia changamfu za kiroho zenye uwezo wa kutambua ishara za Mwenyezi Mungu, yaani ishara ya Mungu ambaye ni Kristo Yesu, ishara ambayo inawapatia watu changamoto kwa sababu ni ishara inayonenwa. Hii ni ishara ambayo inawajaza furaha, amani na utulivu wa ndani kutokana na huduma kwa Mungu na jirani. Baba Mtakatifu anakaza kusema kuna watu wamepigwa ganzi ya hisi za maisha ya kiroho katika msisimuko na kudumaa kwa zile za kimwili. Ni ugonjwa ulioenea katika jamii mamboleo inayokuza udanganyifu wa ujana wa milele, na sifa yake hatari zaidi iko katika ukweli kwamba haijulikani. Watu hawatambui kwamba tayari wamekwisha kupigwa ganzi. Ni rahisi sana kupoteza hisi za maisha ya kiroho ambazo zinakwenda mbali zaidi ya ufahamu wa Mungu na maisha ya kidini. Baba Mtakatifu anakaza kusema kwamba hisi za maisha ya kiroho zinafumbatwa katika msingi wa huruma na ibada, aibu na masikitiko moyoni, uaminifu na majitoleo, upendo na heshima, uwajibikaji binafsi pamoja na kuguswa na mateso ya watu wengine. Kwa bahati mbaya, wazee ni wahanga wa kwanza kupoteza hisi za maisha ya kiroho, hasa katika jamii ambayo inasimikwa kwenye msingi wa mafanikio. Watu wenye udhaifu ndani ya jamii hawataweza kupewa msukumo unaohitajika kwa sababu falsafa inayoongoza hapa ni kwamba mwenye nguvu mpishe. Ujenzi wa jamii shirikishi na fungamani ni wazo zito miongoni mwa wanasiasa na ni sahihi kabisa, lakini bado linaelea kwenye ombwe. Kumbe kuna haja ya kujenga na kudumisha utamaduni wa upendo jamii unaosimikwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Hapa kuna watu wanaotengwa na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Simulizi la maandiko matakatifu kuhusu mzee Simeoni na Ana linapaswa kupewa kipaumbele cha pekee kwa kutambua ishara ya Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Hawa si wakereketwa, bali ni mashuhuda wa ishara ya Mungu ambayo imemwilishwa katika kizazi kipya, na hivyo kuwa ni faraja kwao kuweza kuona na kutangaza historia ya kizazi chao. Hiki ni kielelezo cha shukurani kwa kizazi kijacho, shukurani inayobubujika kutoka katika uzee wa maisha ya kiroho na kuwa ni kielelezo cha ushuhuda, unyenyekevu pamoja na mwanga angavu kwa watu wote. Hapa hakuna roho ya kwa nini, roho ya korosho wala husuda kati ya kizazi kimoja na kingine, bali neema na baraka za Mwenyezi Mungu zinashuka wakati mshumaa wa maisha unapokaribia kuzimika. Hisi za maisha ya kiroho miongoni mwa wazee zina nguvu kiasi cha kuvunjilia mbali tabia ya mashindano yasiyokuwa na tija wala mvuto, kinzani na mipasuko kati ya kizazi kimoja na kingine. Yote haya yanawezekana kwa msaada na neema ya Mwenyezi Mungu. Ulimwengu mamboleo unawahitaji watu kama hawa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea katekesi kuhusu maana na thamani ya uzee ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Neno lako ni njia.